Mzigo unaanza kwa kutuonesha huyu mama hapa anaitwa Ada. Ana matatizo ya akili. Akili kidogo kichwani hazijakaa sawa. Mbeleni huko tutakuja kujua kwa nini ana haya matatizo ya akili. Lakini Ada ana binti yake mdogo anaitwa Arayana, lakini yeye hupenda kumuita Tikotiko, na sisi kwa leo tutatumia hili jina la Tikotiko. Sasa Tikotiko ndo mtoto pekee wa huyu mama yake, na mama yake kama nilivyokuambia na matatizo ya akili. Yeye ndo huwa anamwangalia na kumhudumia mama yake kuanzia chakula, kuvaa na kila kitu. Na dogo anasoma shule, lakini hapo mtaani kuna mchizi anaishi naye anaitwa David. Anawazingatia chakula na nini kama wakikosa. Mchizi na yeye ni hasola tu, hana maisha wala nini, lakini ndo hivyo, wamebahatika kupata mchizi ambaye ni msamaria mwema, anawazingatia kama ndugu. Tikotiko anapambana kinoma, anauza juisi, maji na nini, ili mradi tu mkono uweze kwenda kinywani na mama yake apate kuishi vizuri. Sasa David amerudi nyumbani usiku, amemkuta Tikotiko hajala chakula, akampatia mfuko, akamwambia amefight huko, amepata chochote kitu, akapike na kikisha hivi amshtue, maana yeye hajakula pia. Tikotiko akamwambia leo kidogo tu avamiwe, na kuna mtu alikuwa anataka kuingia kupitia dirisha la uani, na yeye akapiga kelele mwizi mwizi, ndio yule mtu akakimbia. David akashangaa kinoma, kwa sababu hizi tabia hapa mtaani hazipo kabisa, imekuwaje hii imetokea? Tikotiko akamwambia ndio hivyo, hata mimi sielewi. Basi akamwambia akapike, akishamaliza kupika amshtue. Mida usiku Tikotiko na mama yake wamepoa, kuna dirishani hapa tunaona kama kuna mtu anakunjua pazia na akaingia ndani. Sasa ile ameshaingia ndani, Tikotiko kujigeuza akamuotea, akagumia mwizi mwizi, mchizi akakimbia. Kidogo David akaingia speed speed, yuko wapi? Akamwambia ameshakimbia. Basi David akasema anaenda kupoa, lakini Tikotiko akamwambia usiende kokote, baki hapa na sisi, anaweza akarudi tena yule. Sasa leo asubuhi Tikotiko anamwandaa mama yake na nini, na yeye anajiandaa aende zake shuleni. Anamchania nywele bi mkubwa wake na nini. Usishangae kwa nini mama yake Tikotiko ni taira alafu anaonekana anapendeza. So unaona matunzo anayopewa na binti yake, just like that, inapendeza sana. Akamhudumia hapo na akampa chakula, akamwambia asiondoke kwenda kokote kule, yeye anaenda zake shuleni. Akijisikia njaa atakula chakula amemwekea pale. Lakini bi mkubwa akasema naye anatoka, lakini Tikotiko akamsisitiza sana mama yake asije akatoka hapa nyumbani. Na Tikotiko akasepa. Sasa Tikotiko akiwa anaenda shule ana haraka kinoma, hakuliona gari na Tikotiko akawa amegongwa na gari. Na kwenye hili gari akashuka huyu mshikaji anaitwa Beni, ndio mwenye hili gari akiwa na dereva wake. Wakamchukua Tikotiko moja kwa zote hadi hospitali. Sasa huko hospitali daktari anamuuliza una uhusiano gani na huyu mtoto? Beni akasema kwamba hana uhusiano naye wowote ule, ni vile tu gari lake yeye ndo limemgonga huyu mtoto, kwa hiyo amemwaisha hapa hospitali. Daktari akamwambia inatakiwa ipatikane damu kwa sababu dogo amepoteza damu nyingi sana, inatakiwa aongezewe damu, na hapa kwenye benki yao ya damu hakuna kitu. Basi Beni akasema umwangalie yeye, kama damu yake itakuwa freshi inaendana na dogo basi awekewe. Daktari akamwambia amfate. Baada ya muda dogo amewekewa damu na daktari anamwambia Beni kwamba dogo atakuwa poa, asiwe na wasiwasi. Lakini daktari akamuuliza umesema una uhusiano gani na huyu mtoto? Beni akasema sina uhusiano naye yoyote, ni kama nilivyokuambia tu, ilitokea ajali. Na daktari akamfungukia Beni kwamba sawa, imetokea ajali na ukajitoa kuchangia damu, lakini wewe sio mchangiaji tu wa damu. Baada ya vipimo inaonyesha kuna biological parent ipo hapa ndani na DNA inaonyesha ina mechi kwa 100% kwamba dogo ni binti yako. Beni akabaki kushangaa tu kwamba yeye hana mtoto afu inakuwaje? Akapewa majibu na daktari, daktari akasepa. Beni kuangalia majibu alibaki amepigwa tu na butwa. Alimtazama dogo kinoma, hajui hata pa kuanzia. Hebu imagine mtoto tu unakutana naye huko mtaani, na wewe miaka yote unajua kuwa huna mtoto, alafu unakutana naye tu kimezubila kama hivi, alafu unakuja unaambiwa kuwa ni binti yako. Sasa huku nyumbani mama amemsubiria sana Tikotiko, lakini Tikotiko hatokei. Ikabidi mama sasa atoke nje, ita sana Tikotiko, Tikotiko, lakini Tikotiko hatokei. Ndo akaingia mtaani kwenda kumtafuta Tikotiko. Sasa akiwa kwenye harakati za kumtafuta Tikotiko akakutana na David. David akamwambia arudi nyumbani, Tikotiko yuko huko nyumbani, huko hayupo. Lakini Maza anakaza kwamba Tikotiko yuko huko na nyumbani hayupo. David akamwambia basi warudi nyumbani watamkuta Tikotiko. Mama alikaza sana anamtaka binti yake Tikotiko, lakini mchizi ikabidi amrudishe tu nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, bi mkubwa bado haelewi anamtaka binti yake Tikotiko, na anamshtumu David kwa kumdanganya, amemuongopea Tikotiko yuko nyumbani, lakini nyumbani hayuko Tikotiko. Hali si shwari. Sasa huku kwa Beni ana mpenzi wake anaitwa Lila.
Wako na mikakati mizuri kwa ajili ya kufunga ndoa. Na Lila amerudi leo, ana furaha kinoma, ametoka kwa watu ambao wanahusika na mipango mizima ya harusi. Ana furaha, anamwambia muangalie kwanza na namna ambavyo shepu yake ilivyo na akiwa na lile gauni la harusi itakuwaje. Lakini mchizi anaonekana yuko mbali sana, wala hafikiri kabisa mipango ya harusi. Amepagawa na kile ambacho amekutana nacho huko hospitali. Na mwisho Lila akamwambia mbona kama hamzingatii au kuna shida? Mchizi hata cha kuzungumza hana. Lila ikabidi ampetipeti tu mpenzi wake. Sasa leo mchizi akaenda hadi hospitali na dogo ameamka, akamshukuru sana kwa sababu daktari alimwambia yeye ndo amemleta pale hospitali. Akamuuliza kwamba tumefaiti sana kupata namba za mtu yoyote ambaye unajuana naye. Dogo akamwambia yeye anaishi na mama yake tu, na mama yake akili yake haiko vizuri na pia hana simu. Basi mchizi akamwambia dogo basi akijisikia vizuri itabidi ampeleke hadi nyumbani kwake akamuone mama yake. Dogo akasema sawa. Sasa siku ya siku imefika, dogo ameruhusiwa hospitali na akaja nyumbani akawa anamwambia mchizi kwamba hapa ndipo anapoishi. Mchizi alibaki kushangaa tu, unaishi hapa? Dogo kuingia ndani kumcheki mama yake, mama hayupo. Akamwambia anajua wapi mama yake alipo. Ikabidi amfuate mama yake. Mama alikuwa na furaha kinoma, Tikotiko wake amerudi. Sasa kufika hapa, Beni akashangaa na akamuita mama yake Tikotiko kwa jina la Ada. Mama naye akashangaa, akamuita kwa mara ya pili Ada. Utata huo, kwa maana wanafahamiana. Na mchizi akamwambia kwamba hawastahili kuishi hapa wanapoishi, sio pazuri, hata yeye hajapapenda, hawastahili kuishi hapa, anawaomba awachukue waende wakaishi naye kwake. Lakini Tikotiko akasema mama yake hawezi akakubali. Mchizi akawaomba sana na mwisho Tikotiko akakubali, lakini akasema mama yangu hawezi kukubali bila kuondoka na Uncle David, itabidi tuondoke pia na Uncle David. Mchizi akasema haina shida, nitawasubiri hapa mpaki vitu vyenu halafu tuondoke pamoja. Sasa wakawa wamekuja hadi kwenye jumba la dhahabu la Ben, na kidogo Lila anaingia humu ndani, akawakuta watu ambao hawafahamu, akauliza nyinyi kina nani na mnafanya nini nyumbani kwangu? Lakini hakujibiwa chochote kile, kila akiongea watu kimya. Ikabidi ashuke amfuate mtumia wake Beni, akamuuliza wale watu ni kina nani? Beni akamwambia wale watu wataishi na wao hapo kwa muda mfupi tu, kutokana na hali ambayo amewakuta na sehemu ambayo wanaishi na umri kama wa kwake yeye imemuuma sana, asingeweza kuacha waendelee kuishi pale. Lakini Lila alikuwa na mind kinoma, iwezekani basi hata angemshirikisha. Lakini mchizi akamwambia imekuwa ghafla tu, kwa hiyo asijali. Wakapapatuana sana hapo, lakini mwisho wa siku hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Lila ikabidi atulie tu, akubaliane na hali. Sasa Beni akamleta mshikaji wake na akawa anamsimulia kwamba amepata bahati ya kukutana na Ada, lakini Ada anaonekana hana akili, na cha kushangaza zaidi ana mtoto. Na akamwambia sehemu ya kushangaza ambayo itakushtua zaidi ni kwamba yule binti ni wa kwangu, na nilijua baada ya kumgonga yule mtoto nikampeleka hospitali na nikachangia damu, majibu yakaja hivyo. Mchizi akawa anajilaumu kwamba ni makosa yake, hatujui ni makosa gani, lakini mchizi akamwambia huna makosa, ulipambana sana kumtafuta lakini hukumpata, sio kwamba ulimtelekeza moja kwa moja. Na hapo tunagundua kwamba walikorofishana wakiwa kwenye mahusiano yao, na ndipo bidada akasepa. Mchizi alibaki kujilaumu sana, lakini mshikaji wake anampoza atulie, yeye hana makosa. Na maisha akiwa anaendelea humu ndani, mchizi akamwambia brother David atafute kazi yoyote ya kufanya na ameshamnunulia nyumba tayari, atahamia aende akaishi huko. David alifurahi sana na akasema yeye ni hasara, kazi yoyote inayokuja mbele yake anaipiga, kwa hiyo asiwe na wasiwasi kabisa kuhusu yeye. Alimshukuru sana na mchizi akamwambia amefurahi sana kuona passion ambayo yuko nayo. Sasa mida ya kula chakula, Tikotiko amechukua chakula na mchizi akamuuliza anaenda wapi. Akasema anaenda kula na mama yake kwa sababu mama yake hawezi kula bila kula naye. Mchizi akamwambia kamlete tuje tule wote hapa, nahitaji kuwa na familia kubwa hapa. Lakini Lila akamaindi kinoma, hawezi kukaa meza moja na mtu taira kama yule. Mchizi akamwambia ongea taratibu, as long as yuko hapa na hawezi kumdhuru mtu basi usijali. Tikotiko akaja na mama yake kula msosi, ile wanakaa tu, Lila akasepa na mchizi akamfuata Lila, lakini Lila na mind aligoma sana kwamba hawezi kula meza moja na mtu taila kama yule, waondoke tu, ikiwezekana warudi kule bush ambako wametokea. Mchizi alimbembeleza sana mpenzi wake, lakini hakutaka kabisa kuelewa. Na kwenye kupurukushani purukushani, hata mtu akawa taira vipi, anaelewa tu kama anasemangwa vibaya. Ada akamchukua binti yake wakasepa. Sasa maisha yakawa anaendelea humu ndani, mchizi anajaribu kumwambia Ada amkumbushe basi hata amwambie nini kilimpata, lakini Ada anaogopa kinoma. Ada hawezi kuongea na mtu ambaye hajamzoea kabisa. Akatokea Tikotiko Na akamuelekeza kile kwamba nilikuwa najaribu kuongea naye, ila ndio hivyo basi, mchukue kampeleke ndani. Sasa maisha yakawa yanaendelea humu ndani, na mchizi leo akamkuta Tikotiko anaandaa zake mboga mboga kwa ajili ya kupika chakula. Akamuuliza, kumbe unajua kupika? Tikotiko akasema najua, na mchizi akasema kama mama yako pia nilikuwa nafurahi sana chakula chake. Tikotiko akamuuliza, unafahamiana na mama yangu? Akamuuliza, wewe si ndo mtu pekee ambaye ulikuwa unamwangalia mama yako baada ya kupata hali ile? Akasema ndiyo. Akamuuliza, mama yako anaweza kwenda hospitali kuonana na daktari? Tikotiko akasema anaweza kwenda popote pale endapo yeye atakuwa naye. Basi mchizi akasema basi wamshawishi wampeleke hospitali. Sasa maisha humu ndani yakazidi kuwa magumu sana, kwa sababu mchizi hawazi kabisa kuhusu Lila, anawaza Tikotiko na mama yake. Bidada anamshirikisha kuhusu masuala ya ndoa lakini haelewi. Mchizi anamwambia anahitaji nafasi, kuna vitu anataka kuvishughulikia, ampe nafasi. Bidada alimaindi kinoma na akasepa. Akaja hadi kwa shoga yake kumuelekeza kila kitu, na shoga yake akamwambia hiyo ni familia yake. Hapo tu hajakuoa ameleta familia yake, akikuoa ataleta kijiji kizima akije kuishi na wewe. Tafuta namna ya kufanya hawa watu waondoke nyumbani kwako. Palichelewa, Tikotiko na mama yake walitimuliwa ndani, fukuza fukuzanisha kweli kwa kweli, tokeni nendeni mkatafute sehemu ya kuishi. Hapa hapa wahusu. Lila amekosa huruma kabisa. Tikotiko na mama yake wakatimuliwa, na baada ya muda mchizi amerudi nyumbani akasalimiana na Lila, akawa moja kwa zote kwenda kuwacheki kina Tikotiko. Lila akasema kama unaenda kuwatazama hao basi hawapo. Akoza ameenda akamwambia amewafukuza. Unaambiwa paliwaka sana hapo. Lila analalamika kwa nini mchizi amjali yeye tangu hao watu wamekuja, kuna shida gani? Alimaindi kinoma, na mwisho mchizi akasepa na akawafuata kina Tikotiko nyumbani. Akawaomba sana, akamwambia mkewe hajui kitu chochote ambacho kinaendelea, kwa hiyo ataongea naye na ataelewa tu, warudi nyumbani. Aliwabembeleza sana na mwisho wakakubali. Tikotiko ilibidi akubali kwa sababu anatamani sana mama yake aende hospitali atibiwe ili aweze kurudi kama zamani. Na baada ya kurudi nyumbani, Lila alikuwa anawaka sana, na mchizi akamwambia hawaendi kokote pale kwa sababu ni familia yake, na akamwambia kila kitu kwamba Tikotiko ni binti yake, na hata yeye hakujua kama ana binti mpaka pale ilipotokea amemgonga Tikotiko na kwenda hospitali. Yeye amejikuta tu anakutana na hii situation, kwa hiyo anahitaji nafasi ashughulikie ili kwanza, alafu masuala yao ya ndoa yataendelea. Lakini Lila hakutaka kabisa kuelewa wala kusikia, haiwezekani kitu kama hiko. Lila aliwaka kinoma, kwa nini asimwambie tangu kabla? Na ndio maana yeye alikuwa haonekani baada ya watu tu kuja humu ndani. Stili bado anampenda mama mtoto wake. Lakini mchizi akamwambia sio hivyo, nilisha move on, ni miaka takriban 20 ilipita, sikujua kama nitakuja kuonana naye tena, nika move on, na ndio maana nikawa na wewe. Naomba tushirikiane, nilishughulikie alafu tutaendelea na masuala ya ndoa. Lakini Lila hakutaka kabisa kuelewa. Lila akaingia ndani akakusanya kila kilicho chake akasepa. Na mchizi ikabidi aende kwa daktari akamuuliza kama Ada anaweza kupona. Na daktari akamwambia ana shida kwenye ubongo, inaonekana alipata ajali. Na mchizi akamwambia binti yake alisema hivyo pia. Kwa hiyo kupona kwake ni surgery au tuende naye taratibu taratibu hadi aweze kupona. Mchizi akasema fanya chochote kile unachoweza kufanya ili mradi tu apone. Na baada hapo mchizi akarudi nyumbani akamwita Lila akamwambia amemisi sana, anatamani arudi nyumbani waweze kuyajenga. Wakishamalizana na masuala ya kumtibia mama yake na Tikotiko, warudiane na waweze kufunga ndoa. Lakini Lila alikuwa mtu mwenye moyo sana, akamwambia hawezi kurudi sehemu ambayo hapendwi, ile ni familia yake, anahitaji kuendeleza familia yake, yeye anaenda, hawezi kubaki sehemu ambayo hapendwi. Anamshukuru sana kwa vyote alivyofanya, na bidada akasepa akamwacha mchizi. Baada ya hapo tunaonyeshwa hospitali tayari Ada ameletwa kwa ajili ya operation na mchizi yuko na binti yake. Leo ikabidi afunguke ukweli wote, akamwambia kwanza, kabla ya kumwambia anachotaka kumwambia, anampongeza sana kwa alichokifanya. Ni mabinti wachache sana ambao wana uwezo wa kufanya kama yeye alivyofanya, na akaongea naye sana. Mwisho wa siku akamfungukia kwamba mbona kumbuka ile siku uliniambia namjua mama yako. Ndipo mchizi akamwambia kwamba anamjua mama yake kabla hata yeye hajazaliwa. Yeye na mama yake walikuwa kwenye mahusiano, lakini baada ya hapo walitokea wakavurugana sana, ugomvi mkubwa sana, wakashindwa kuelewana kwa sababu wote walikuwa damu zinachemka. Ndipo mama yake na Tikotiko akaamua kuondoka. Alimtafuta sana na hakujua wapi alipo, na pia hakujua kama ni mjamzito, na akamwambia kwamba yeye ndo baba yake. Tikotiko amepata baba yake. Alimuuliza maswali mengi sana baba yake, na mwisho wa siku daktari alikuja akawaambia kwamba operation imeenda vizuri na wanatakiwa kumhakikishia kwamba anapata upendo wote kutoka kwao, na atakapokuwa sawa ataruhusiwa kwenda nyumbani. Walifurahi sana. Na leo Tunaonyeshwa bidada yupo jikoni anapika, yani amekuwa mzima, sio mento tena, anapika zake jikoni. Na mchizi akaingia jikoni anamtazama tu, anafurahi sana, kipenzi chake amerejea. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada na umaliza huu mzigo, lakini tunaambiwa baada ya ndoa ya Beni na Ada walifanya mpango wa kumpeleka binti yao kusoma nchi za nje. Mimi ni Majis Junior. Till next time. Ciao.